Salamu sana mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia. Tumelifikia tukio jingine, nalo ni kupigwa na kuuawa kwa Stefano. Kupigwa na kuuawa kwa Stefano tunaipata katika Matendo ya Mitume sura ya 7. Ukianzia kusoma mstari wa kwanza na mpaka wa mwisho utapata habari kamili. Lakini natamani tujifunze kuanzia mstari wa 54. Basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema maneno haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kuuawa kwake. Amen. Habari hii ya kuuawa kwa Stefano. Stefano alikuwa nani? Stefano alikuwa mmojawapo wa Wakristo wa kanisa la kwanza na aliyewahi kufanywa kuwa kiongozi, na lakini pia alikuwa mhubiri wa Injili. Stefano alifanya vema katika huduma yake, maana alimhubiri Kristo kwa wazi na mbele ya wote. Alieleza vizuri kupitia maandiko ya wakati ule na alisema kwa usahihi zaidi. Lakini Wayahudi hawakupenda habari hizi, maana walimchukia alipokuwa akitaja habari za ufufuo wa Yesu Kristo. Wakamchukia, wakamkamata. Biblia inasema walipomkamata, basi wakamweka mbele yao alipokuwa akiongea nao zaidi. Lakini wao, Biblia inasema waliposikia maneno hayo aliyokuwa akiwahubiria, wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake kutazama mbinguni. Biblia inasema akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa kifupi, walipomzingira tayari sasa kuanza kumpiga kwa hasira, basi Stefano akatazama mbinguni. Biblia inasema akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu Kristo alisimama. Kwa nini alisimama? Ni kwa sababu Biblia inasema Yesu alipopaa mbinguni aliketi mkono wa kuume wa Baba yake. Lakini kwa nini hapa Stefano anamuona amesimama? Ni kwa sababu ilikuwa kazi iliyofanywa na Stefano ni ya maana sana. Mahubiri yake yalimgusa Yesu na alisimama kumpokea katika ufalme wake. Alisimama ili kumpokea katika utukufu wake kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Katika tukio hilo Biblia inasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio wao, wakamrukia. Wakati amepiga magoti, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakaenda wakampiga kwa mawe. Wakaenda wakampiga kijana huyu kwa mawe. Na Biblia inasema huyu mhubiri alipokuwa akipigwa mawe, kuna kijana mmoja anaitwa Sauli. Huyu Sauli alikuwa bado kijana na alipenda sana kuona tukio hili. Alikuwa yeye bado hajawa mtu mzima sana, alikuwa kijana, lakini Biblia inasema alifurahishwa na kitendo hiki. Alifurahishwa na kitendo hiki cha kuuawa kwa Stefano. Wale waliokuwa wakimpiga Stefano Nguo zao zilikuwa waliweka, walinajua mtu akikasirika huwa wanatoa nguo zake. Sasa nguo wote waliotoa nguo zao waliziweka kwa kijana huyu Sauli, akawa akilinda nguo zao. Kwa hiyo Biblia inasema Sauli alikuwa akiona vema kuuawa kwa Stefano, alikuwa akiona vizuri kuuawa kwake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mmoja wao, ila umri wake ulikuwa bado wa kijana. Kwa hiyo wakampiga Stefano wakamuua. Kitu muhimu kabla hajafa Stefano alisema hivi, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Hili ni jambo muhimu sana. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Kwa kifupi anamwambia Bwana Yesu kwamba wasamehe, maana hawajui wanachofanya. Usiwahesabie dhambi hii. Kwa kifupi anasema dhambi hii wanayoifanya wangejua wasingefanya. Baba, wasamehe tu, wasamehe. Amekoti jina la kauli ya Yesu Kristo msalabani alipoitoa akisema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Na yeye anasema Baba, wasamehe, usiwahesabie dhambi hii. Pendwa mtazamaji wangu, je, umewahi kukutana na kipigo? Je, umewahi kuzingirwa? Je, ni maneno gani ulikuwa ukisema wakati wa mzingiro? Watu wengi wanapokutana na mzingiro, watu wengi wanapokutana na kadhia mbalimbali, huwa hawamkumbuki Yesu tena, lakini wanaweza kurusha maneno yoyote kwa wale wanaowazingira. Lakini mimi nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, unapokutana na jambo kama hili kubwa na hasa ambalo linahusu kifo chako, linalotishia maisha yako, kumbuke Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nikumbuke. Bwana Yesu, nitazame. Waangalie hawa watu wanaotaka kufanya jambo hili, usiwahesabie kosa lao, kwa kuwa hawajui wanachofanya. Sio jambo rahisi kusema maneno kama haya wakati wa mzingiro, lakini inawezekana ukiamua. Inawezekana kabisa ukiamua. Mungu wa mbinguni akusaidie. Watu wengi wakikutana na mambo na kazia mbalimbali ndio mwanzo wa kurusha matusi na lawama, lakini mimi nakwambia uwe mpole unapokutana na kazia mbalimbali. Mvumilie Mungu. Mungu ni mwaminifu. Iko siku utatokea ng'ambo ya pili kwa furaha kabisa na shangwe, na wale ambao walikuwa ni maadui zako watakuwa wametupwa nje mbali nawe, na wewe ukishangilia kwenye furaha na shangwe. Vumilia magumu, vumilia mabaya yanapokuja. Sio jambo rahisi kuvumilia, lakini mimi nikushauri vumilia, maana inawezekana kuvumilia ukiamua. Ukivumilia, iko siku utatokeza. Biblia inaposema Yesu akasimama, maana yake alikuwa tayari kumpokea Yesu Stefano. Na Stefano yuko mbinguni leo, yuko anakula starehe. Je, wale waliomuua wako wapi leo? Wako kuzimu wakipata na kusumbuliwa na mateso mengi. Mpendwa mtazamaji wangu, uwe mvumilivu, vumilia mabaya, vumilia mabaya, usiseme maneno mabaya hasa unapokutana na changamoto. Mimi nikuombe uwe mvumilivu, uwe mnyenyekevu na mpole. Iko siku Mungu aonaye sirini, Mungu awaonaye, anayejali maisha yetu, atakutetea, atakutetea, atakupigania, na wewe utatokeza kwa furaha, na wewe utatokeza ng'ambo ya pili ukichekelea. Mungu wa mbinguni akusaidie.